Unaofuata. Tanzania tuna wawakilishi wanne katika michuano ya kimataifa, nazungumzia Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars. Azam tumeona hapa katikati kwenye mambo ya usajili, tumeona usajili Ibenge, kocha mpya, boresha benchi lao la ufundi. Tumeona kuna wachezaji wamemrudisha Himid Mao.
Himid Mao.
Kuna wachezaji kama wametangaza wachezaji kadhaa hivi kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao unaokuja. Singida Black Stars naona bado wako kimya, pengine sijaona ni zote kwenye vijua vya kidijitali kuhusiana na wao nao kuboresha kikosi chao.
Aishi Manula pia alikuwa anamzungumzia.
Of course Aish pia kenda Azam.
Aishi. Umeona Aishi Manula pia miongoni mwa wachezaji ambao
Wamesajili Azam. Na tukija kwenye hivi vilabu vyetu vikongwe, nafikiri bado kuna propaganda tu zinapigwa za hapa na pale ambazo hadithi za usajili hazija. Mwalimu anapoacha maelekezo wakati mwingine unatakiwa uyatekeleze kwa wakati. Ukishindwa kutekeleza kwa wakati inaweza ikawa ni changamoto nyingine.
Yeah.
Na kwa mfano kwa upande wa Simba tumeona kuna baadhi ya wachezaji tayari kabisa kwa openly imezungumzwa kabisa mikataba yao imeisha.
Na wengine washaanza kupewa asante.
Kuna wengine washapewa asante, wengine kashapewa kajiaga Ngoma alijiaga mwenyewe kabla huko hajaaga Ngoma akaaga mwenyewe.
Ngoma mfano mkataba umeisha. Aha.
Wanazungumzwa kina Mavambo, kina Okejepha na wengineo kwamba bwana hawa
Nouma.
muda itabidi milango itafunguliwa ya kutoka.
Omari Omari.
Lakini kwa wale ambao tayari mikataba yao imeisha kama Zimbwe Junior na wengineo, ni jambo la hatari sana kuishi tu hivi mchezaji mkataba umeisha afu sijui inaleta picha gani kwa mchezaji mwenyewe na kwa timu. Na je, unajiamini vipi kwamba huyu nyumbani, yani hapa ndo Simba kunoga sana au vipi? Hawezi kweli akashawishika. Na kwa nini mkataba kwa mchezaji potential ambao mnamuona mnaficha naye mkataba mpaka unafika zero?
Haya, sasa hiyo ni wanasema coordination ya ama muunganiko baina ya benchi la ufundi na wale ambao wanafanya mipango ya usajili. Mpango wa usajili maana yake labda CEO, mkurugenzi wa ufundi, kikwetu kwetu tutasikia kuna kamati ya watu fulani
Kamati za usajili.
ambao wao wanafuasi kikosi kwa maana ya msimu unaelekea ukingoni, lakini Luambano anamaliza mkataba, Mohamed Hussein anamaliza mkataba.
Jamani tukae naye mezani tujue.
Katika hali tu ya kawaida, kama pia mna nia na mnaendelea na mwalimu na kocha. Bwana kocha, kuna wachezaji wanamaliza mkataba, unasemaje?
Unasemaje? Kocha anasema huyu bwana nahitaji abaki, huyu hapa naona sina matumizi naye, tafute mwingine kwa nafasi yake wa kariba hii.
Na hiyo ni mapema manake, yani mnazungumzia msimu unaendelea hapo kwamba bwana fulani kabakisha miezi 6.
Hiyo msimu unaendelea.
Zimbwe Fadu, unasemaje bwana? Mimi kwa namna
Yupo kwenye mipango yako au tumalizane naye?
au tumalizane naye kwa namna anavyomuona kutokana na kujituma kwake, nidhamu, bado nahodha wa timu na nini, hapana, abakie klabuni. Sasa hiyo manake ni timu ambayo wale wanaofanya sajili tayari wanajua mikataba ya kila mchezaji.
Hivi na kwanza usajili, kwa nini itengenezwe kama kamati? Kwa nini ambaye anahusika na ulipaji fedha akawajibika mwenyewe moja kwa moja? Kwa sababu siku hizi kuna mawakala. Kamati hizi ndio zinatengeneza mazingira mengine magumu, na ndio kamati wakati mwingine zinashawishi wachezaji hao waachwe ili tengenezwe gap la kutengeneza usajili mpya, watu wapige.
Usajili mpya. Ndio, uko sahihi. Uko sahihi. Na wao kamati kazi yao hasa ni nini?
Kwa sababu wao sio, hawana uwezo wa scouting.
Kuzungumza kwa
Wao kunegotiate na wanaotaka kumsajili au ni nini kazi yao?
ndio hapo tunasema kamati kazi yao ni nini? Kwa sababu CEO, si ndio? Benchi la ufundi, sawa.
Wachezaji
Muundo kama wa Simba wa bodi, si ndio? Kuna viongozi huku na huku, si ndio? Naambia CEO bwana, tayari mikataba, kwa sababu kuna vikao vile vya bodi, mikataba ya wachezaji baadhi inaelekea ukingoni,
Tunaomba tuhuishe mikataba yao.
turuhishe mikataba yao. Tunafanyaje? Mwalimu anasemaje kwanza?
Ndo anayeulizwa yeye.
Kocha anasemaje?
Bwana kocha asema huyu mwambieni asante, kama anamaliza mkataba huyu usiendelee naye, hayupo.
Kwenye mipango yangu msimu ujao hayupo.
Huyu namhitaji kwa udi na uvumba, fanyeni juu chini abakie. Yani hiyo inafanyika Luambano mapema msimu ukiwa unaendelea wewe, ili kuepuka changamoto kama ambazo umetoka kuzitaja hapo. Mchezaji hajui hatima yake. Kuna wakati labda mchezaji pia anawakumbusha maka wana mawakala pia.
Mwisho wa siku mchezaji au huyo wakala ajue ana negotiate na nani. Mlipaji ana negotiate na mtu wakati, mwanakamati ana negotiate na mtendaji wa club.
Sasa kama kuna kamati, si ndio hao wanaenda kunegotiate na kamati, wana nguvu kuliko hata CEO.
Kamati ni kutengeneza mlolongo ambao hauna tija wakati mwingine.
Yaani kamati kwa mfano kwa muundo wa klabu ya Simba, yaani kamati ndio ina nguvu kuliko hata CEO.
Lakini anayetakiwa kunegotiate ni nani?
CEO pamoja na wakala.
Kwa sababu sio yeye ndo mwajiri.
Sasa ndio mtendaji wa klabu kwa kushirikiana na kocha,
Sio kwamba kuna mlipaji ndo ana negotiate. Akishakubaliana ndo anamwambia CEO, hebu andaa mkataba kamili, malizana naye huyu.
wote kwa pamoja, kwa sababu lazima taarifa apate CEO pia. Wale si ndio wanaoongoza. Mlipaji sawa anatimiza majukumu yake, si ndio? Lakini
Kwa nini hela, mimi ninachotaka, kwa nini hela ipite kwa mtu wakati? Yaani isitoke kwa mlipaji na anayetakiwa kupewa kama ni hiyo wakala na nani wa mchezaji. Kwa nini ipite hapa?
labda kama wamejiundia wenyewe utaratibu huo kwamba mtu wakati awepo. Sasa kama kuna kamati, maana si ndio mtu wakati.
Hawa ndio mabingwa wa negotiate hao, wa kunegotiate makubaliano.
Hapo kama kuna kamati, maana hao ndio mabingwa negotiation hao. Sasa ujiuliza kama mlipaji yupo, mtendaji mkuu yupo, mwalimu kashapendekeza,
Kamati ya nini?
kamati ya nini? Scale ya mishahara inajulikana bwana, sisi kwa wachezaji hatuvuki hapa.
Kwa wachezaji wa ndani wa level hii hivi, wa nje level yao hivi.
Wa ndani wako hivi, wa nje iko hivi, scale yetu ya mishahara iko hivi.
Ni hapa.
Kamati ya nini?
Urasimu, kuongeza urasimu.
Kwa hiyo ni kipande ambacho cha watu fulani kunufaika na hizi sajili ambazo zinaendelea.
Kweli.
Sio umeelewa? Yaani haiwezekani wewe
Unamsajili mchezaji dola 400,000, unakaa naye msimu mmoja na hajacheza hata mechi zaidi ya 10, unalazimika kumuondoa kwenye timu.
hajacheza mechi hata
Akacheza mechi 2-3, yani mechi 10 hajafikisha.
hajafikisha.
Yaani kwa kifupi hayupo kwenye mipango.
Na wanasema hatufai aondoke. Kwa mnamlipa malimbikizo yale nini na nini.
Maana yake lazima mumlipe, si mnavunja nyinyi mkataba.
Ai baba kamati.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu nyakati sasa, kuna nyakati sasa hivi hazihitaji tena mambo mengine.
Nyakati so nyakati hizi Luambano, so nyakati hizi. Nyakati za kidigitali hizo.
Hazihitaji tena mambo, hazihitaji tena hayo mambo.
Hakuna mambo hayo bana.
Ni kutengeneza kundi tu kubwa ambalo pengine lina tija au ndo linatengeneza hizo michakato hiyo mingine na kutoa ushauri usiokuwa sahihi.
Kwa nyakati hizi Luambano hakuna, na ndio maana urahisi wa hilo jambo ni kwamba scale ya mishahara inajulikana, viwango vya mishahara wachezaji wa ndani na wa kigeni, si ndio? Asilimia kubwa ya wachezaji wana mawakala au mameneja wanaowasimamia. Ni rahisi sana kuzungumza nao, bwana, mteja wangu mkataba wake unamalizika, si ndio? Vipi huko kwenu bwana? Huku kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu yupo katika mipango ya kocha, tukutane. Wewe si meneja, wakala, tukutane tuzungumze.
Tukutane. Lakini wakati mwingine inawezekana pengine meneja au wakala anaweza katengeneza demand kubwa tofauti na thamani halisi. Yaani ikaingia tamaa.
Sasa Luambano, duniani kote hiyo ipo na itaendelea kuwepo, kwa sababu mwisho wa siku yeye anayemtetea ni mchezaji wake.
Ni nyinyi kuna namna kuzungumza, mkutane kati.
Nyinyi namna ya kuzungumza naye, bwana sikia, bado tunamhitaji, tunafanya maboresho ya mkataba 1 2 3, si ndio? Katika misimu miwili aliyotumikia klabu kulikuwa hakuna nyongeza ya gari, sisi tunamuongezea gari ya kutembelea. Moja kati ya mazungumzo, moja katika maelewano, mshahara wake tuongeza asilimia fulani.
Na mshahara wake utaongeza asilimia fulani, asilimia fulani.
Kama atacheza michezo zaidi ya 25 ya ligi kuu
Au ya michuano yote kwa ujumla.
au ya michuano yote, michezo 30, bonus itakuwa ni hii.
Hivyo vipengele kwetu kusuka kama vipi? Eba, kuna mmoja hapa anasema Alex, kocha mwenyewe hana uhakika wa kuwepo hata kama amebeba ubingwa. Huyu anaitwa Bwanga Mrisho wa Keko Mwanga. Yaani kocha anasikilizwa lakini bado kocha mwenyewe naye hajui hatima yake.
Kwa hali mpaka ilivyo hivi sasa, uhakika anabaki kwa asilimia kubwa.
Kwa klabu ipi? Kwa Simba sawa.
Kwa klabu ya Simba. Huyo si mwenyewe anazungumzia Simba, kana anazungumzia klabu gani?
Atakuwa anazungumzia Simba huyo.
Au amzungumzia Ibenge. Ibenge ndo amesaini juzi tu hiyo.
Benge ndo juzi tu.
Azam hapo. Tayari Gamondi aliko zake Singida. Inajulikana. Kasoro Yanga tu bado hajamtaja kocha wao.
Gamondi kocha wao.
Lakini kwa Simba hamna taarifa yote zaidi ya Fadlu kubaki.
Kwa hiyo ni namna ya kuangalia kipindi hiki vikosi vinaboreshwaje na kuangalia hii michakato ya usajili ina urasimu wa upigaji au iko straight. Kamati bado kamati.
Nyakati hizi. Bado.
Mwisho wa siku unatengeneza kundi kubwa lisilokuwa na tija na kukupa ushauri usiofaa. Unakuwa miruzi mingi. Huyu anakuambia hivi, hamna, hiyo ni kupoteza hela, huyu sio mchezaji, huyu hapana, huyo sio, huyu hatufai, huyo mzee tumsajili huyu, huyu nini. Unakuwa uelewi kwa sababu kila mtu kamkamata mchezaji wake, anampigia debe ili asajiliwe, akakuta hela yake kule upande wa pili.
Upande wa pili. Na shoti inakuja wapi? Shoti bwana, kama hivyo amecheza mechi 10, 12, baada ya hapo anaonekana bwana hafai.
Huyo huyo alikuletea mchezaji ndio huyo kacheza mechi chache hizo 10 hajafikisha, mmemlipa hela nyingi na mkataba mnavunja, afu huyo anakuletea mchezaji mwingine.
Bwana labda tujaribu na huyu.
Sasa hiyo kwa sehemu ya majaribio. Sasa hivi hakuna majaribio. Unamchukua mchezaji ambaye takwimu zake una uhakika naye, unajua uwezo wake na nini. Kuja kushindwa ni jambo linatokea wakati mwingine, mazingira yanaweza kaa mazingira tofauti na nini, akashindwa mchezaji kukop na timu hiyo inatokea, lakini haiwezi kutokea nusu ya wachezaji uliowasajili, hiyo sio sawa.
Kwamba wewe kila msimu wachezaji 7, 8 wanaondoka. 9.
9 9 wanaondoka.
7, 8, 9. 7, 8, 9 unaita wapya. Na ukileta unaleta 9, unaleta 11.
Lakini wakati mwingine Edgar, unajua hizi sajili kibongobongo hapa kuna kupigana shoti. Mnatengenezewa shoti, mnavurugika, mna paniki, mnavuruga timu, mnaanza upya. Kwa lazima muwe very smart. Na sasa kwa sababu ni genge kubwa, shoti ni rahisi kuingia.
Genge kubwa. Sana. Sina kasifuri tu.
Dakika 0. Kwa sababu haiwezekani watu wote 30 wakashindwa, yani wakaelewa, yani hamna ambao itakao waingia hizo propaganda.
Divide and rule hiyo.
Lakini mkiwa mko mtu tatu, mtu nne, bwana, propaganda hizo achaneni nazo.
Nafanya maamuzi.
Tuendelee sisi tunachokiamini ni hiki. Lakini mkikana mimi mkutano kama mkutano wa chama hivi, mnakaa hivi mnajadili, haiwezekani hiyo, mwenyekiti hiyo sio sawa.
Mko darasani, mko darasani.
So wachezaji huyu na huyu wamefeli, tuwatoe. Alafu pale anasema kafeli atoe, alafu anazunguka anakuletea mchezaji mwingine.
Dunia kama ishaondoka.
Haipo tena sasa hivi.
Siku hizi haipo.
Haipo. Bana, mimi nakukumbusha tu pale saa 5 kamili, mchongo pesa.